Leo tutashughulika ya kwamba na kila mabaya yote hapa duniani. Ndio maana nimekuambia kwamba kila mmoja andika mahitaji yako. Au unapaswa kuweza kufahamu kitu kimoja kabla sijaelekea kwenye somo la leo. Kila mmoja aliyesimama hapa, aliyeketi hapa ana uhitaji. Na huu uhitaji hautoki kwa mwanadamu bali unatoka kwa Mungu. Na kama basi unatoka kwa Mungu, kuna njia ambayo ni ya kuweza kuwasiliana na Mungu ili aweze kukupa yale unayohitaji. Kama ni kwa Mungu, kuna njia ambayo ni ya kuweza kuwasiliana na Mungu ili aweze kukupatia yale unayohitaji. Na njia mojawapo ambayo Mungu alitupa ya kwa Mkristo au muamini kuweza kukamilisha mambo yake yote ni njia ya maombi. Na hii ni njia pekee ambayo ni ya kuwasiliana na Baba mbinguni bila kuzuiliwa na chochote. Kuomba au maombi ni sawa na mtu anayekutumia message alafu ukamjibu hapo hapo. Kwenye ishu ya maombi kuna malaika anaitwa Malaika Rafaeli. Tunaambiwa huyu ni malaika mjumbe. Kwa Kiingereza wanaita messenger. Kwa Kichaga anaitaje? Shapayu. Haleluya. Hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu ni malaika ambaye ni mjumbe ambaye anahusika kupeleka hoja zetu zote kwa Mungu. Lakini pia mwingine wa pili anayetumika kwamba kuweza kufikisha jumbe zote kwa Mungu ni Roho Mtakatifu. Ndio maana tukaambiwa kwamba kwa maana hatujui kuomba itupasavyo, bali ni Roho ndiye anayetuombea kwa Baba, tena kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Basi kumbe njia pekee ya kuweza kupokea majibu yako wewe leo ni njia ya maombi. Na tukapewa suluhisho lingine, kama haitawezekana basi kwa maombi hivi kawaida, tukaambiwa kwenye Mathayo 17 kwa ya kwamba namna hii haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Kwa hiyo pale ambapo maombi yanaombwa hayajibiwi, silaha iliyobakia zaidi ni kufunga ili uweze kupokea mahitaji yako. Sasa leo kila mmoja ameandika mahitaji yake. Na kwenye mahitaji ulioandika huenda kuwa umeshawahi kuyaomba zaidi ya mara moja haukuona majibu, si ndio? Huenda kuwa ulishaomba zaidi ya mara moja lakini haukuona majibu. Ni kweli si kweli? Ni kweli eh? Okay. Lakini kitabu cha Mathayo 7:7 kinasemaje bwana? Kitabu cha Mathayo 7:7 anasema hivi. Anasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Kwa hiyo sasa tunaona ya kwamba basi kumbe kila ambalo mwanadamu leo analiomba kwa Mungu, tumeambiwa kwamba ombeni nanyi mtapewa. Basi kumbe moja kwa moja unavyoomba unapaswa kupewa. Lakini kama haupewi, utakuta katika ulimwengu wa roho kuna mipaka na vizuizi ambavyo vinakuzuia katika yale uliyoyaomba kwa Mungu usiyapokee. Nitakupatia mfano mmoja jioni ya leo. Tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9. 16 ule mstari wa 9.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Okay. Inaonyesha basi kumbe Paulo alikuwa tayari anaona mlango mkubwa kama wewe unaouona leo. Leo kuna mtu hapa ataanza mradi wa kuku alafu atawaambia kwamba Mungu naomba kupitia kuku au kuku waongezeke wawe 100 mpaka mwakani. Utashangaa kabla hata hawajafika 10 tayari wawili wamekufa na kideri. Watatu kakamatwa na mwewe. Wanne kaliwa na paka usiku.
Hasa ni kwa sababu gani utamkuta kwamba huyu mtu wa Mungu yeye alimsihi Mungu, Mungu naomba kwamba kwa hicho ambacho nitakachokianza kiongezeke, lakini unakuta kwamba kinapotea zaidi. Hii ni kwa sababu ya kwamba unakuta kuna roho iliyosimama kuzuia mema. Na Mungu wetu ni Mungu ambaye wa mema, sio Mungu wa mabaya. Hapendi leo uumie, hapendi leo uteseke, hapendi leo upitie maisha ya tabu, hapendi leo upitie maisha magumu. Anapenda kila wakati uwe na mafanikio, kila wakati uongezeke, kila wakati uwe na viwango vipya. Pale ambapo unaomba kitu alafu hakijibiwi, juu ya kwamba kuna mipaka au vizuizi ambavyo vimesimama kwenye ulimwengu wa roho kuzuia majibu yako. Kama tunaambiwa kwamba ombeni mtapewa, inaonyesha basi kumbe ya kwamba kila ambacho leo unakiomba kwa Mungu tayari majibu yako yanakuwa yapo. Kwa ngapi majibu yao tayari yapo? Kwa ngapi wanaona kwamba kweli hapa sio Mungu wala sio kwamba sijaomba vizuri, bali ni shetani ndiye anayezuia majibu ya maombi yangu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi kama tunaomba vitu alafu bado vitu havitokei au mabaya yanaongezeka, unakuta kama basi ni mkono wa adui mwovu shetani ndio uliosimama kuharibu mema. Haleluya. Unapaswa kuweza kujua kwamba mwanadamu yupo mara mbili, alivyoumbwa na alivyozaliwa. Ukisoma kitabu cha Yeremia 1:5 utakuja kumuona kwamba Yeremia anaambiwa kwamba nalikujua kuanzia tumboni kwa mama yako na alikufanya kuwa nabii wa kimataifa. Sasa Yeremia kwanza yuko tumboni kwa mama yake tayari amefanywa kuwa nabii wa kimataifa. Kwa hiyo kumbe hata kama angezaliwa baada ya kutoka kwenye tumbo la mama yake alikuwa ni nabii wa nini? Sasa huyu ambaye leo tunamuona kwamba ni kipofu tangia lini? Kuzaliwa, sio alivyoumbwa, kuzaliwa. Leo mabaya, yani leo katika mabaya mengi yanayotupata jamani watu wa Mungu ni yale ambayo hatukuzaliwa nayo. Kwani magonjwa yanayotokea ulizaliwa nayo? Hizo kesi ambazo haziishi ulizaliwa nazo? Kwani huyo mtoto ambaye leo ni mlevi, haelewi, hasikii nyumbani, kwani ndo alizaliwa hivyo? Amekuja kubadilika baada ya kufanyaje? Kwa sababu gani sasa unakuta kwamba hizi roho zilimuwahi baada ya alivyokuja duniani? Mungu hajakuumbia kuwa hivyo. Haleluya. Haleluya. Hebu sema juu. Kitabu kile cha Isaya, kitabu kile cha Isaya, uko umesoma hivyo hivyo juu. Kitabu kile cha Isaya 48. Kitabu kile cha Isaya 48 ile mstari wa 8.
Inasema, naam hukusikia, naam hukujua, naam tokea zamani sikio lako halikuzibuka.
Nasemaje? Nikusikia.
Maana nalijua ya kuwa wewe watenda kwa hila nyingi, nawe umeitwa mkosaji tangu kuzaliwa kwako.
Okay. Kitu ambacho kinaonekana kwamba yani hapa ni kwamba naam hukusikia, naam hukujua. Naam tokea zamani sikio lako halikuzibuka. Maana nalijua ya kuwa wewe watenda kwa hila nyingi, nawe umeitwa mkosaji tangu lini? Kuzaliwa kwako. Vitu vingi vinavyotokea leo kwenye maisha yetu ni vile ambavyo Mungu ameshatuumba kwenye matumbo ya wazazi wetu vizuri, akatuleta. Ule muda ambao umeleta umezaliwa, ndio maroho machafu yanaanza kunyemelea. Kitabu kile cha Yakobo 4:7 kilisema kwamba nanyi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Haijalishi leo shetani ameweka mambo ya aina gani kwenye familia yako, kwenye nyumba yako, kwenye mifugo yako, kwenye mambo yote unayoyafanya.
Tumeambiwa kwamba hivi tumtii Mungu, tumpinge nani? Shetani. Kumbe tunavyoanza kumpinga tu basi anakimbia. Sema katika jina la Yesu, kila mapando ya adui, kila mapando ya shetani kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye mali zangu, kwenye kazi za mikono yangu, kwenye elimu za familia yangu, kwenye afya za ndugu zangu, kwenye elimu ya ndugu zangu, kwa jina la Yesu, kila roho za adui ondoka niache. Kila roho za adui ondoka niache. Kila roho za adui ondoka niache. Kila mateso ya adui ondoka niache katika jina la Yesu. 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 Asebu kila mmoja anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Unaelewa familia yako, unaijua nyumba yako, anza kuondoa kila mapando yote ya adui. Kama ni magonjwa, kama ni kesi, kama hamna amani, hebu ondoa, ondoa, ondoa kukosa amani kwako, ondoa magonjwa kwako, ondoa kutokusoma kwako, ondoa kila mateso ya adui kwako. Hebu kila mmoja omba, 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 kila roho za adui, kila mapando ya adui, kila roho za adui katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila mapando ya adui, kila mapando ya adui kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kila roho ambazo zinazuia elimu, kila roho za magonjwa, kila roho za magonjwa, kila roho za mateso ya adui katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kila mapando ya adui, kila roho za adui kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu.